Alaikum, nataka niuonyeshe ritual yenye utaanza kufanya hii mwaka 2026, na anza mapema kwa sababu mwaka ni mpya kabisa. Leo ni tarehe 1, mwaka ni mbichi kabisa. Anzia hii ritual na utakuja kuniambia inshallah biidhinillah. Ulimi ina nguvu na mamlaka makubwa sana. Ulimi ndio ina curse, ulimi ndio ina bless. Sawa. Sasa nataka nikufundishe kutumia ulimi ama words kufanya ritual na words zako. Na bila kuendelea, video itakuwa mrefu, na hii ndio video yangu ya mwisho inshallah kufanya video mrefu kwa TikTok. Nitakuwa sasa nafanya short video na full video kitaka, ama ukitaka video kama hii yenye nafanya leo, itabidi uende usubscribe my YouTube channel inaitwa Zamzam Rehema. Juu nimeambiwa sana na watu video zangu zinakuanga refu. Hata mtoto wangu by the way ndio alinipatia hii idea, akaniambia, "Mom, video zako zinakuanga refu sana, jaribu ufanye video short." Na mtoto wangu ameshaniambia ni nani mwingine, nisiposikia mtoto wangu nani mwingine nitasikiza. So mtoto wangu alinielewesha, sio kama nyinyi mnakujanga hapa mnanitukana. Mtoto wangu alinielewesha na nikaelewa kwa kumbe video zangu zinakuanga refu. Mtoto wangu aliniambia zinakuanga refu. So inshallah hii ndio video ya mwisho ya kufungua mwaka na nyinyi, na ukitaka full video utakuwa unazipata YouTube inshallah. Nataka utumie mdomo yako kufanya hii ritual. Kwa sababu gani guys? Nikuelezee kidogo, ndio maana nakwambia video itakuwa mrefu. Unaona element, kuna vitu zinaitwa element na kuna element ine katika hii dunia na kila mmoja ako katika hizi element. Kuna moto, kuna ardhi, kuna earth, kuna maji na kuna upepo, yani kuna air. Zinakuanga ine, sawa? Na wewe uko katika hizo element. Na wakati mtu anataka kukuroga, lazima kuwe na element yako. Ndio maana unaonanga unaitishwa jina ya mama yako ama jina yako, date yako ya kuzaliwa. Na wakikosa hizo vitu zote wanatumia picha yako, kwa sababu picha yako wanapatia jini, anaenda kukutafuta, sawa? Na wakikosa picha yako wanatumia nguo yako, juu jini akinukia nguo yako anakujua mahali mpaka huko. Na kwa nini wanapenda kutumia jina ya mamako? Unaweza ukashindwa sasa mamangu anakujia wapi katika matatizo yangu? Kwa sababu shetani ana believe wewe ni mtoto wa mama. Shetani ya believe kama mwanaume wewe ni mtoto wa babako, kwa sababu shetani anajua wanawake uanga wana cheat na wanazaa watoto ambao sio wa huyo baba. Shetani anajua wakati mwingine tunaweza tukaolewa na watoto kutoka kwa ndoa ingine, ama kama wewe ni single mother, maybe ulipata mtoto nje ya ndoa na ukaolewa na huyo mtoto, na at the same time na huyo mtoto anatumia jina ule baba, lakini sio babake mzazi. Shetani sio mjinga, anajua hii kitu. Kwa hivyo ndio shetani wasilete confusion, inabidi watumie jina ya mama yako, kwa sababu yeye anajua mtoto ni wa mama. Na ndio maana jina ya mamako ndio inatumikanga, ndio wakupate vizuri kabisa, wasimiss, sawa? Na hizi vitu zikipatikana, hiyo jina yako inakuanga muhimu sana, ndio wanatakanga, ndio waweze kukuita na hiyo jina, na uchawi yenye watakuwa wanakufanyia ndio iweze kuwork kupitia jina. Jina ni kitu ya maana sana, sawa? So hizi wakianza sasa kutamka, si nimekuambia wanahitaji kujua tu jina yako, ndio jina ina nguvu na words zina nguvu sana. Sasa nataka nikufunze venye utatumia words zako kwa hii mwaka ya 2026 kuweza kufungua mambo yako na kuweza kujitabiria mambo mazuri, kwa sababu hii ulimi yetu mara nyingi tunajikasi sisi wenyewe na tunaweza tukajibless sisi wenyewe. Na usisahau wakati wanatumia jini, jini anakujanga kwa nyumba yako siku 3, ana survey, anaangalia we ni mtu aina gani. Sio kila mtu anarogangwa na si kila mtu arogangwi. Jini akikusurvey akiona uko weak kispiritual, hauombangi, hauna protection ya maombi, ni rahisi sana kuingia ndani yako, ndio akuje aeke zile magic aeke ndani yako. Na wakati mwingine, most of the time, watu wengi wenye wako na black magic kwa mwili yao ama wako na vifungo, pia at the same time wanakuanga na jini mwenye alitumika kuingiza hizo vitu zinaingizangwa na jini kwa mwili yako. Kwani zitaingizwa na nani? Zinaingizangwa ndani ya mwili yako na jini, na ndio unaonanga watu wakianza kufanyiwa Rukia, wanatapika nywele, wanatapika mawe, wanatapika manguo, wanatapika vitu nyingi sana. Yeah. So guys, nataka utumie ulimi na words. Juu hizi ndio vitu zinatumikanga. Unaona ukiinamisha kalamu hivi kwa wino, yani ukiinamisha kalamu hivi uandike kitu, lazima wino itamwagika ama rangi itamwagika, na hapo ndio words za maandishi zinaanzanga. Nataka kila asubuhi ukiamka na umake sure mwili wako ni msafi kispiritual. Mwili wako ni msafi kispiritual namna gani? Usikuwe mzinzi, usikuwe mtu wa mzinifu. Wewe kama ni mzinifu, hakuna spell utafanya itawaka, na hakuna ritual utafanya itawaka, na hakuna cleansing utafanya itawaka. Kwa nini? Juu maombi yako haiendi. Hii ni ukweli ambao unauma. Angalia mtu mwenye afanyi cleansing ama mtu mwenye ako married anafanya cleansing na mtu mwenye anafanya ako na boyfriend ako na anafanya usherati uzinzi, nini zake haziendangi, na atarudi aniambie aniambie aniambie, haziendangi kwa sababu tumekatazwa zina na zinaa inafunga maombi. Make sure kitu ya kwanza unajisafisha wewe mwenyewe, tubu dhambi zako na achana na zinaa. Sawa? Ukisha kuwa msafi na ukiachana na zinaa na ukiomba Mwenyezi Mungu akusamehee, anza kufanya hii spell na itawak biidhnillah. Chukua, ukiamka asubuhi, jitamkie. Unaitwa nani? Tuseme unaitwa Kamene. Ni mimi, I am Kamene. Sawa, jiite Kamene, mtoto wa Kaleche. Mamako ni Kaleche. Kwa sababu wachawi wanatumia jina ya mamako. Sasa wewe pia wewe tumia jina ya mamako. Mimi Kaleche, mimi Kamene, mtoto wa Kaleche. Sawa. Jiite na majina yako yote. Ya babako weka kando, na ukitaka kujiita jina ya babako ni sawa, juu wewe unajiamini, sawa. Mimi mtoto wa Kaleche, mimi yani sasa kulingana na mahali uko, like sisi, unaona kama sisi wa Team Strong, wacha nipeane mfano na sisi Team Strong. Tunafanya kazi hapa na ujue kwa mfano uko Qatar na already ushaanza kusema nikitoka Qatar nitaenda Dubai, nikitoka Qatar naenda Dubai, naenda kutafuta kazi Dubai. Si unaonanga hata wewe unaendanga, lakini ni kwa nini usitumie useme mimi nikitoka kwa hii kazi ya maid ya Shagala, nikitoka hii kazi naenda kufungua biashara yangu, naenda kufungua biashara yangu. Sasa wacha nikupatie mfano na sisi Team Strong. Mimi kama Kaleche nikimaliza hii contract nitaenda nitafungua biashara yangu, na mimi ndio nitakuwa na run biashara yangu. Sitaki kuandikwa kazi ya nyumba. Hii ni word, hii iko na nguvu. Endelea na hii ritual. Naambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ijalie every day ukiamka ile kazi unataka. Mimi Kaleche nikitoka hapa Gulf naenda Amerika, naenda Amerika, naenda Amerika. Repeat 7 times, andika. Repeat 7 times, andika. Jianza kujinenea wewe anza kujitamkia. Kama hao wenyewe wanatamuka laana na hii mdomo na inafanyika, wanaenda wanakufunga na maneno na inakufunga, na wewe jifungue. Ukiamka asubuhi sema, mimi Kaleche nimejifungua. Na mahali unasikianga pana tatizo na wewe, kama ni kupata mpenzi, shika kwa roho yako. Juu ulifungwa kupitia hapa. Kama inakuwa ngumu kupenda na kupendwa, shika roho yako. Sema, mimi Kamene, hii mwaka nitapata mpenzi, nitampenda na atanipenda. Repeat, repeat, repeat kila siku. Na ukirepeat unaandika, mimi kutoka leo, mimi ndio nitakuwa boss, mimi ndio nitakuwa naandikana. Hii mwaka nitaandikana. Hii mwaka hata mimi nitapatia watu kazi wenye wanapatiangwa. Endelea na hii method kulingana na shida zenye zinakusumbua. Unaweza ukakuwa unasumbuliwa na ugonjwa. Amuka useme, mimi kutoka leo nimepona. Mimi kutoka leo nimepona. Wacha, unajua akili ni kurepeat. Ile kitu una repeat ndio akili inajua. Utaanza kuona ukiheal. Mimi kutoka leo Sitachukiwa na mtu mimi kutoka leo. Unaona, unaelewa ile kitu una go through ikas na ujitamkie maneno mazuri. Na ndio unaona sisi kama Team Strong, wakati tunafanya kazi unasikianga mtu akisema nikitoka hapa mi nataka kuenda baharini kufanya tu the same kazi. Kwa nini usiseme nikitoka hapa naenda Amerika? Kwa nini unataka tu kuenda kubaki wewe mdomo yako ndio unatumia mdomo yako kujikasi kwa nini? So endelea na hii method, endelea na hii method guys, na ukuwa na kitabu yako yenye hauandiki vitu zingine, ni kuandika mimi nitaha hivyo. Andika, andika, andika. Fanya cleansing ya kufungua, sawa? Fanya cleansing ya kufungua. Tumia vitu za kunywa za kutoa uchawi wenye uko ndani ya mwili yako, na ukikunywa zile vitu unaziamurisha. Unaona hata maji yenye unakunywa every day, before uchukue maji hivi ukunywe, sema bismillah. That is kama wewe ni Muislamu. Kama wewe sio Muislamu, ombea hiyo maji, ndio hiyo maji instead wewe ukunywe, jini ndio atakunywa kama utaombea. Usipoombea kitu yote yenye unakula, na ndio unaona watu wanakunywa madawa hawaponi. Kwa nini? Hukusema bismillah, jini akachukua hizo dawa. So unadhanianga unakunywa dawa na hakuna kitu unakunywa, ndio maana uponi. Hata ukikunywa dawa, weka kwa mdomo, sema bismillah. Kama wewe ni Mkristo, ambia Mungu aprotect hiyo dawa na venye mnaombanga, ndio vitu hiyo dawa iende ifanye kazi. Watu wengi wanakunywa madawa, lakini unaona umeweka kwa mdomo, jini anapita nazo, ndio unaona hauponi. Watu wengi tunafanya cleansing. Before ufanye cleansing, tia nia, ambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, wewe ndio unajua vifungo zangu, wewe ndio unajua hasad, wewe ndio unajua jini mahali yako katika mwili yangu. Mwenyezi Mungu, naomba katika haya maji natumia, katika hizi dawa natumia, mimea ambayo ulitupatia sisi hatuna uwezo wa kupata mimea kama hizi, wewe ndio ulitupatia Mwenyezi Mungu, na ukatia nguvu katika hizi mimea na katika maombi, neno lako ambao nimetia kwa hii mimea na katika hii maji. Mwenyezi Mungu nakuomba, nenda unifungue vifungo zote, nenda unitoe laana zote, na utoe watu wetu, ukoo wetu, na hiyo generation yako na kuanzia mama yako. Najifungua nikitia nia, mamangu amefunguka, babangu amefunguka, watu wetu wamefunguka, watoto wangu wamefunguka. Endelea kufanya hivyo, si tu kuchukua cleansing na kunini, hata ukitumia zile vitu za attraction, sema bismillah, Mwenyezi Mungu, kama harufu nzuri ya hii manukato ama ya ile kitu unatumia, enda unipatie nuru katika mwili wangu, watu wanione, watu wanipende, watu wanidhamini, nitoe mumai, mumavi yenye kwanza Wakamba wanapenda sana kutumia mumavi kupaka watu mavi. Nitoe mumavi, nitoe kila kitu. Repeat na hizi vitu nakwambia. Unaona ukishika maji hivi kwa kikombe before kunywa hiyo maji, maji na kuamurisha, nenda wewe ukiingia kwa mwili yangu, ni maji unaiambia maji, ukiingia kwa mwili yangu, nenda kila kona katika mwili yangu, mishipa na kila mahali, kwa sababu wewe ndio unaingia kwa mwili wangu na utaona kila kitu. Na wewe maji, nguvu ambayo Mwenyezi Mungu alikupatia utupatie sisi kama binadamu, kutuosha na kutupatia kumaliza kiu yetu. Maji, endo unimalizie kiu ya njaa, endo unimalizie kiu ya pesa, endo unimalizie kiu, endo utoe uoshe mishipa yangu, unioshe ndani, utoe vifungo ambazo nimepatiwa kwa kula, zote zitoke kwa njia ya choo, zitoke kwa njia ya mkojo. Maji na kuamurisha kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu mwenye amekujalia wewe, na maombi ambayo nitatia hapa ya Mwenyezi Mungu. Maji nenda, yani uongee katika hiyo maombi yenye umeweka kwa ndani ya maji, iende itoe laana, itoe kila kitu, itoe vifungo kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu atawezesha hiyo maji. Unaona, endelea. Ina sound kama ufala, lakini endelea. Wale wakikutamkia hiyo mwaka hauta, already washatamka hii mwaka hataolewa, hii mwaka hataona kazi, hii mwaka itakuwa kama ile ingine. Na wewe endelea kufanya nini? Endelea everyday kurepeat, kurepeat, kujitamkia blessing, kujitamkia vitu vizuri, na endelea kujiosha, endelea kutumia vitu za kukufungua. Niliwaambia lazima ujifungue. Wacha uzinzi, wacha dhambi, utafunguka biidhnillah. Trust Mungu peke yake.
Utakuja kuniambia. Guys, usisahau kusubscribe ndio sasa tuanze kubarikiwa sisi wote. Mimi maombi yangu ni wewe uende usubscribe my YouTube channel ni grow. Kwa hivyo wakati tunabarikiwa, wakati tunafanya hizi ritual, wacha tu, sisi wote tufanye. Na mahali mtu amekuambia umsupport, usikatange kusupport mtu. Uwezi ukajua hiyo support yako itaenda ifungue huyo mtu na support ya mtu mwingine ikuje ikufungue. Hivi inakuanga merry go round. Mungu anatumia mtu kukubariki. Mungu anatumia mmea kukupatia uponyaji. Unaona? Kwa hivyo ukiona mtu ameomba usaidizi kwako, usikose kumpatia kitu tu kama kwenda kusubscribe, kuwatch video za mtu, usikose kulike video ya mtu. Hiyo ni support, kwa sababu ukilike video itaenda. Hauwezi kuwa mwenye, yani wewe bariki, kuwa mmoja wa kubariki. Mtu mwenye anabariki lazima atabarikiwa. Hakuna venye utabariki na wewe ubarikiwi, inajirudianga tu. So hii mwaka, wacha tuseme hii mwaka si mwaka ya kubuliana, si mwaka ya kuambia watu waharakishe kwa video yako. Kama uko na time sikiza, kama una time enda zako, kwa sababu hiyo kuongelesha watu vibaya hata kwa social media uanga inatufungia vitu. Mbarikiwe, tuendelee kuwa pamoja, mkuwe watu wazuri.